Tulikuwa naomba kweli Mama Samia tutengenezee barabara, na kweli ametusikia sasa kilio chetu, ametutengenezea barabara. Nashukuru Mungu ametutengenezea barabara. Sasa hivi barabara iko safi. Kipindi kile barabara ilikuwa inakwama kwama mno, mapikipiki, magari yalikuwa yanakwama. Sasa hivi nashukuru, tukipita tu nateleza tu.
Maana tulikuwa tunapata mazao huku, jinsi ya usafirishaji kulikuwa kunasumbua, na ukiangalia tena wanafunzi jinsi ya upitaji kwenda shuleni kurudi, hasa kipindi kile kitambo cha kifuku, kwa kweli kulikuwa na changamoto kubwa sana, kwa sababu siku nyingine nilishuhudia mimi mwenyewe ilitaka itokee ajali mwanafunzi. Kipindi hiki tumeweka tu kivuko cha mabao cha kawaida.
Tunapata tabu ya kuvuka, tulikuwa tunavuka kwenye maji, yaani hata usafiri ulikuwa wa shida, lakini saa hizi pikipiki, gari, nini zinafika mpaka mashambani na beba vyakula.
Kabla ya hapo kulikuwa hakuna mawasiliano mazuri. Kwa mwaka 2023/24 tulitengewa shilingi bilioni 1 kwa ajili ya matengenezo ya barabara kupitia fedha za tozo. Barabara hii ya Mango Songambele tumetengeneza kwa shilingi milioni 88 ikihusisha ujenzi wa barabara kwa kiwango cha changarawe kilomita 4 pamoja na madaraja madogo mawili ya mita 55. Kwa mwaka wa fedha wa 2022/2023 tulitengewa bilioni 3 na milioni 400, na katika fedha hizo tumeweza kumudu kutengeneza barabara kwa kiwango cha changarawe kilomita 82, lakini pia na ujenzi wa madaraja 12 madogo madogo na madaraja makubwa mawili ya mita 15.